Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyid Rais pamoja na meza kuu, mzee huyu mara nyingi alikuwa akisema almar'u hadithun baada mauti fakun hadithan hasana, mtu ni mazungumzo baada ya kuondoka kwake, basi teua uwe ni mazungumzo mazuri. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali. Mheshimiwa Rais, leo kule Dar es Salaam kuna mashindano makubwa ya kimataifa. Katika mashindano hayo yeye ndiyo mwenyeji na amepokea ugeni kutoka nchi mbalimbali wakiwemo maimamu wa Haram Makka na Haram Madina. Kwa uzito huo amezuilika kuhudhuria katika hadhara hii, lakini anakushukuru sana kwa kumwalika na akaona basi japo atume mtu aje ahudhurie katika jambo kubwa hili adhimu. Katika salamu zake kwako anawashukuru sana kwa kumwenzi mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye ni kipenzi cha raia wake kwa kuandaa taadhima kama hii na shiari kama hii kwa ajili yake. Anasema familia ya Mzee Hassan yeye imemheshimisha kwa jambo hili ambalo imeliandaa, na anawaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala muendelee kudumu kuiadhimisha shiari hii na kumuadhimisha mzee huyu. Mheshimiwa Mufti anasema pamoja na hayo lakini tuna deni bado. Mzee huyu aliwalea nyinyi kama familia, lakini alitulea kama Watanzania kwa maadili, tabia zilizo njema. Aliishi na sisi vizuri sana. Basi kama yeye alivyotutengeneza sisi viongozi wa kijamii, wana deni kubwa la kuilea Tanzania, kuwalea Watanzania katika misingi ambayo Mzee Ali Hassan Mwinyi ameiacha. Baada ya kusema haya, anakuomba radhi sana kwa kutokuhudhuria leo hapa, lakini anaendelea kuwaombea Mungu awathibitishe katika haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais, wakati tunaelekea ukingoni mwa dua yetu hii, tunaomba tuelekezane kidogo.